Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kikao chetu cha 27 katika vikao vya Ramadhani. Tungali katika masala ya zakatul fitri. Baada ya kuona kwamba wanaopewa zakatul fitri ni Waislamu, ni chakula ndicho kinachotolewa, chakula ambacho kinachotumiwa katika nchi hiyo au katika mji huo, kile chakula ambacho ndicho kinachozoeleka katika mji huo, sawa na dalili ambayo tuliyoiona. Kwa hiyo na tukaona wakati wa kuitoa zakatul fitri. Hapa kwenye wakati ndipo ambapo tunakuja kupagawa ifuatavyo. Wakati jua linapozama usiku wa kuamkia laidi, huyo ndio wakati ambao inakuwa wajibu kutoa zakatul fitri. Bimaana watu wamekwisha anza kuwa kulazimikiwa kutoa zakatul fitri. Kupitia hii kauli, atakayefariki kabla ya jua kuzama usiku wa kuamkia laidi, sio wajibu kwake kutoa zakatul fitri, sio wajibu kwake, hata pawe pamekosa dakika moja ili jua lizame, sio wajibu kwake kutoa zakatul fitri. Na ikiwa mtu atafariki, mathalan kesho ni laidi, leo baada ya magharibi jua limeshazama, watu wamekwisha futuru, mtu akafariki, huyu mtu atatolewa zakatul fitri. Ni wajibu zakatul fitri kutolewa kwake, ni wajibu. Kadhalika mwanamke ni mjamzito, bado dakika moja jua lizame akazaa, huyu mtoto sio wajibu kutolewa zakatul fitri, lakini inapendeza kama gisi tulivyosema hapo kabla. Na ikiwa jua limizama, kesho ni laidi, jua limizama wakati wa kufuturu umeenea, mtu akazaa, hapo huyu amekwisha ingia katika hukumu nyingine, kama gisi tulivyotanguliza huko mwanzo kwenye masala ya zakatu alfitri. Haya, huyo ndio wakati ambao tunasema kwamba ni wajibu kuitoa zakatul fitri, ndio wakati wa wajibu, ndio mwanzo. Lakini kuna wakati ambao tunaita waktu fadila na waktu jawaz. Kuna wakati ambao tunasema kwamba huu wakati ni bora na huu wakati inajuzu. Wakati ambao ni bora ni asubuhi ya siku ya laidi kabla ya sala ya laidi. Bimaana tumeamka asubuhi siku ya laidi, mtu akatoa zakatul fitri yake kabla hajasali sala ya laidi, inakubaliwa. Ni zakatul fitri inakubaliwa, ni bora. Na hilo lina dalili. Hadithi iliyokuja ya Ibn Umar aliposema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitri an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kaamrisha itolewe zakatul fitri kabla watu hawajatoka kwenda kusali. Rawahu Muslim, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen kwenye kitabu chake Majalis Shahru Ramadan.
Haya, ama waqtul jawaz, wakati ambao inajuzu kutoa zakatul fitri, yani inakuwa sio wajibu hiyo wakati, lakini inajuzu, mtu anaweza akatoa, ni siku mbili kabla ya laidi au siku moja kabla ya laidi. Inajuzu kutoa zaka siku moja kabla ya laidi au siku mbili kabla ya laidi. Mathalan, laidi ni kesho, mimi nimetoa zakatul fitri jana, jaiz. Laidi ni kesho, mimi nimetoa zakatul fitri leo asubuhi, inajuzu. Hiyo inajuzu. Kwa hiyo tushaona wakati gani ambao zakatul fitri ndio inaanza kuwa wajibu, ni wakati jua linazama usiku wa kuamkia laidi. Wakati gani ambao ni bora? Ni wakati wa asubuhi kabla hatujaenda kusali sala ya laidi. Wakati gani ambao inajuzu? Siku mbili kabla ya laidi au siku moja kabla ya laidi. Wakati ambao haijuzu ni kutoa zakatul fitri baada ya swala ya laidi. Watu wamekwisha sali salatul Eid, kisha ndiyo mtu anakuja kuitoa zakatul fitri. Sasa hili halijuzu, na mtu huyo anapata dhambi, na mtu huyo anapata dhambi, na hiyo zakatul fitri yake inahesabiliwa kwamba ni sadaka ya kawaida tu, haihesabiliwi tena kwamba ni zakatul fitri. Inahesabiliwa kwamba ni sadaka ya kawaida, kama jinsi ilivyokuja kwenye athar kwamba hadithi ya Ibn Abbas alipokea Abu Daud na Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, atakayetoa zakatul fitri kabla ya swala ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salah, na atakayetoa baada ya swala fahiya sadaqatun min as-sadaqati, hiyo basi itakuwa ni sadaqa miongoni mwa sadaka tu hizi za kawaida. Ila anaweza akaja mtu akasema maadamu amekwisha sali basi mimi siitoi tena zakatul fitri, naacha. La, hata kwamba utakuwa umekwisha pitwa na huyo wakati wamekwisha sali, ni wajibu uitoe zakatul fitri, utaitoa tu, utaitoa na pia uko na dhambi za kukosa kuitoa ile zakatul fitri kwa wakati wake. Ama ikiwa ni mtu ambaye ni mwenye udhuru, labda hali ilikuwa haijamkubalia, anapata tu hivi pesa na hapo hapo unasikia wanaanza kusali. Au mtu labda mathalan kasahau, akakuja kukumbuka baada ya swala, sikutoa, yeye alikuwa anajua kwamba ametoa, akakuja kukumbuka baada ya swala kwamba hakutoa zakatul fitri, huyo atatoa. Kwa sababu gani? Yuko na udhuru, ameingia katika watu wa udhuru. Ama jambo lingine ambalo inabidi lieleweke, masala ya zakatul fitri, je, ni pesa ndio inayotolewa au ni chakula ndicho kinachotolewa? Haya masala kuna khilafu kati ya wanazuoni, kuna khilafu kati ya wanazuoni. Jumhur, wanazuoni wengi wamesema kwamba zakatul fitri ni chakula ndicho kinachotolewa, sio pesa, sio pesa, chakula ndicho kinachotolewa. Lakini Madhhab ya Abu Hanifa rahmatullahi alaina wa alayhi, Imam Abu Hanifa akaona kwamba vile zakatul fitri inaweza ikatolewa hata pesa. Zakatul fitri inaweza ikatolewa hata pesa. Kwa hiyo anaweza mtu akaja akasema maadam ni masala yako na khilafu, basi kila mtu ana khiari ya kwenda anapopataka. Hivyo ndivyo ambavyo kauli tunaitumiaga, kila mtu ana khiari ya kwenda anapopataka. Ndugu zangu wa Kiislamu, sioni haja kukaa tunavutana kwenye masala haya zakatul fitri. Wamoja wanasema kutoa pesa, wengine wanasema haina juzu kutoa pesa, wengine wanasema haijuzu kutoa pesa. Kwa nini mvutano wa huku na kule? Chukua kaida, kanuni moja tu. Lau tukitembelea hiyo kanuni itatumalizia mzozo wetu wote sote kwa ujumla. Na haya masala sintoyaingia ndani sana. Tumekwisha ashiria kwamba pako khilafu, lakini tu cha kuelewa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mtakapozozana kwa kitu chochote kirudisheni kwa Allah na mtume. Wamoja wanasema pesa inajuzu, wengine wanasema pesa haijuzu. Turudi sasa, mtume yeye katufundisha tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Irbad ibn Sariya alipokea Abu Daudi aliposema wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakaishi muda mrefu miongoni mwenu ataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Pakiwa ikhtilafu sasa suluhisho ni nini? Sikiliza suluhisho. Alaikum bisunnati, ni juleni kushikamana na suna zangu, wa sunnati al-khulafa wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, pia mshikamane na suna za makhulafa watakao kuja baada yangu mimi. Kwa hiyo yule ambaye anayesema zakatul fitri inajuzu kutoa pesa na yule ambaye anasema zakatul fitri haijuzu kutoa pesa, watu mnavutana huku na huku na huku, kwa nini mkokotani? Rudieni sasa, rudieni. Farudduhu ila Allahi wa rasul war rasul, warejeshe masala kwa Allah na mtume. Tutazame Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema nini au kafundisha nini au masahaba wametunukulia nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shakka hadith, dalili ambazo zipo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni dalili zinaonyesha kwamba ni chakula ndicho kilitolewa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni chakula kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin, Mtume kafaradhisha zakat alfitri pishi ya tende, ni chakula. Na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri pia inaonyesha kwamba ni chakula. Kuna mtu anaweza akakwambia sahaba fulani amefanya hivi, sahaba fulani amefanya hivi. Ndiyo, masahaba wawili pia kwa ikhtilafu kati yao, tufanye nini? Turudi kule kule kwa Mtume, turudi kule kule kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo inatupasa sisi turejee kwa Allah na Mtume. Mtume wakati wake hatujapata kuona dalili kwamba pametolewa kinyume na chakula. Kwa hiyo hata mtu akija akakuuliza dalili ya Mtume na kauli ya mwanachuoni tupate nini? La shaka ni kufuata dalili, ni kufuata dalili. Haya, cha kwanza. Kadhalika kipindi cha makhulafa urashidin, kipindi cha Abubakar Siddiqi hatujapata kuona dalili kwamba wametoaga pesa. Kipindi cha Umar hatujapata kuona dalili kwamba wametoaga pesa. Kadhalika kipindi cha Uthman hatujapata dalili ya kwamba wametoa pesa. Kipindi cha Ali radhiallahu anhum hatujapata dalili ya kwamba wametoa pesa. Kwa hiyo watu turudie huku. Sikiliza hii dalili izingatiwe vyema. Sahaba mmoja ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri, kipindi kimoja Muawiya radhiallahu anhu, watu wa Sham pahala pa kuchukua swaa pishi yakachukua muddu. Muddu ni kibaba. Fasi ya pishi akachukua kibaba. Lakini hiyo kuja kwenye dalili ya mtume ilikuwa ni swaa pishi. Sikiliza sahaba Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ambayo ameipokea Abu Daud. Hadithi ya Abu Daudi, kwanza hadithi ya Imam Muslim, anasema Abu Sa'id al-Khudri anasema hivi: amma ana, ama mimi, fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi bado nitaendelea kutoa kama jinsi nilivyokuwa ninatoa wakati wa mtume. Ilikuwa ni chakula, tena ilikuwa ni pishi. Hiyo ni hadithi imepokea Muslim. Na kwa Abu Daudi akasema, riwaya nyingine ikaja kwa Abu Daudi, Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu akasema, la ukhriju abadan illa sa'an, kamwe sitoi chochote kinyume na swaa, pishi. Kwa hiyo watu turudie kwa Allah na mtume, ndio itakuwa suluhisho ya matatizo yetu yote ya kuhitilafiana. Tukirudia kwa mtume, tunaona dalili zote zenye zimethibiti kutoka kwa mtume ni kwamba walikuwa wanatoa ni chakula, sio pesa. Kwa hiyo tufuate yale yaliyothibiti kwa mtume, tutoe chakula. Ama kuhusikana viwango vya kutoa, haya masala yanatokana sasa na kila nchi. Bila shaka kila nchi na kiongozi wao, kila nchi na kiongozi wao ambaye ndiye atakayewapangia ratiba. Mathalan Burundi tuna COMIBU, pale COMIBU inapanga ratiba, patatolewa vyakula fulani, vyakula fulani, vyakula fulani, kilo fulani, kilo fulani, kilo fulani. Masala yanakuwa kwa urahisi yamemalizika. Kwa hiyo kuhusikana masala ya vipimo, watu turejee katika wa viongozi wetu, watakuwa wametupimia vyema. Lakini tu kwa haraka haraka ni kwamba ukija kwenye masala ya mchele, kama vile kwa kwetu Burundi tunaweza tukachezema kama kwenye kilo 2, kilo 2.5 hadi kwenye kilo 3, kilo 2.5 hadi kwenye kilo 3. Na Allah ndiye mjuzi zaidi. Hayo masala narudia katika uongozi huko jinsi watakavyokuwa wamevipanga. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.